Wanaiweka hawaipeleki.
Bana eh.
Kwa hiyo unajikuta unazunguka kila siku pale. Kasema hapana, kwa nini siende kule nikawafuata wao?
Oh yes.
Hicho ndio kilinileta mimi sasa.
Sawa. Ulipofika Dar sasa, mziki unaofanya gospel. Una kumbukumbu ulianzia wapi mpaka kusimama Hondwa huyu tunayemwona leo?
Yeah. Mi bwana nilianzia Tandale pale.
Tandale.
Tandale.
Yaani Tandale uko ndo unaishi?
Nilipokelewa na Jerry.
Jerry, MC Jerry.
mtumishi alikuwa anakaa Sinza. Ya, siwezi kumsahau.
Oh yes.
Yule, Mungu ambariki sana.
Oh yes.
Alinipokea, akanikaribisha nyumbani kwake.
Ndio.
Ananilisha kila kitu. Then baadaye nikajitafuta, nikaenda kupanga Tandale.
Okay.
Tandale producer wa kwanza hapa Dar es Salaam nilikutana.
Kipindi hicho kodi shilingi ngapi?
Ilikuwa 15,000.
Chumba. Hatari sana. Okay, lakini ilikuwa 15 mzigo kweli.
Yeah.
Oh yes.
Then producer wa kwanza nilikutana naye alikuwa ni Kameta.
Kameta. wow.
Yes, Kameta.
Wow, unakumbuka song gani mlifanya naye ya kwanza?
Kameta nilimlipa kufanya album nzima, lakini ile albamu aisee, Mungu ajabu, sikuichukua hata wimbo mmoja.
Oh yes.
Kwa kupitia Kameta ndo nilikutana na Makalizi.
Okay. Sawa.
Makalizi alikuja pale akakuta nyimbo zangu akanipenda, akasema akamwomba babake.
Ndio.
Kwamba naomba huyu jamaa tufanye naye kazi.
Okay.
Ndio tukaanzia hapo.
Oh yes. Na mmerekodi nyimbo nyingi sana na Makalizi.
Makalizi nyingi sana, tulianza Uinuliwe, ikaja Nani Kama Mama, ikaja Nzambe Malam, Komando na zingine.
Oh yes. Ndio. Okay.
Ndipo Lango, yes.
Ulifanikiwa kuwa na album kama album?
Yes.
Okay.
Album nilishakuwa nao na nikafanya uzinduzi kabisa. I think Nani Kama Mama.
Oh yes.
Yeah, nilizindulia Mwanza.
Okay.
Yeah.
Ulipata kidogo mzigo wa maana kupitia hiyo album?
Yeah, Kufanya
kabisa. Zinashikika hela.
Yeah, kufanya tamasha Mwanza sio kitu cha kawaida ndugu yangu. Sisi Kirumba watu kuingia pale. Yeah, na waimbaji wengi walitoka Dar es Salaam kwenda.
Oh yes.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sehemu.
Waonjeshe kidogo Nani Kama Mama, kidogo imba na wadau wana church breakfast kidogo.
Okay.
Yes, kidogo.
Ni nani kama mama ye?
Woo!
Oh, niambieni. Oh, nieleze.
Ah, yes.
Ili nijue ya. Ni nani kama mama?
Woo!
Oh, niambieni ya. Yeah.
Safi sana. Bwana Umenikumbusha nature mbali sana.
Alikuwa analalamika sana.
Malalamiko.
Nature anakuja kuokoka.
Eh?
Amini nakwambia.
Wow, yeah. Hakuna linaloshindikana.
Yes.
Mungu ni mwema sana. Sawa. HONDWA MATHIAS umeenda, tumeendelea kufahamu mengi zaidi kupitia hiyo albamu yako, lakini pia ukaendelea kuachia kazi nyingine nzuri sana za moto.
Yes.
Labda pengine kutokana na mabadiliko ambayo tunayaona kwenye kiwanda chetu sasa hivi. Tunaona sasa hivi kuna uachiaji wa EP, kuna albums, lakini mambo yamehamia digital.
Yeah.
Digital platforms kwa HONDWA MATHIAS. Tuanzie hapo. Tunatumiaje hii mitandao na kwako ina faida yoyote ambayo unaweza kuizungumzia hapa?
Niliyemkabidhi imani yangu aliondoka nayo, akaniachia maumivu yaliyotesa moyo wangu. Sikujua kuwa ni rafiki adui anayewinda roho yangu. Alifanana na maua mazuri ya bustani, kumbe mubaya, mwenye roho mbaya. Alifanana na maua mazuri ya bustani.